Mtazamaji wa SNS, niko na Mheshimiwa Jokate. Kwanza Jokate, habari yako?
Nzuri.
Watazamaji wangependa kufahamu leo uko hapa Muhimbili kwa ajili gani kwanza?
Kwanza niko na profesa hapa, mkurugenzi mtendaji wa hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili, na leo tumekuja kuwakabidhi wale mapacha waliotenganishwa na kutengeneza historia ndani ya taifa letu kupitia hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili. Tumekuja kuwasaidia nyumba. Tutawajengea nyumba kupitia wadau wetu wa UBA Bank. Ndio.
Kitu kizuri sana, niongee na mkurugenzi kidogo. Hii umepokeaje leo ujio wa Jokate, lakini vile vile niwapongeze kwa hatua mlioifanya kuwatenganisha mapacha. Nadhani ni kitu kikubwa ambacho watu wengi walikipokea kwa mikono miwili kabisa. Hiyo unaizungumziaje?
Labda niseme tu kwamba tuliona kwamba tiba ya watoto isiishie hapa, kwamba baada ya juhudi zote hizi kule wanakoendelea wawe na mazingira rafiki. Na kwanza nimshukuru mkuu wa wilaya Kisarawe kwa juhudi alizozifanya actually mpaka kufanikisha hawa waliotoa mchango huu kuweza kutoa mchango wa kufanikisha zoezi hilo ambalo sasa hawa mapacha watapata makazi ambayo yatawawezesha kukua katika hali njema.
Labda nirudi kwako Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate. Labda kilichokuvutia zaidi kuja kuwasaidia watoto wao, kwa sababu na mimi kuna wengi wana shida, labda kidogo tu, kipi kilikufanya okay ukaona nina haja ya kutoa msaada?
Awali ya kwanza lazima tutambue juhudi zilizofanywa na serikali yetu ya awamu ya tano katika kuboresha huduma ya afya. Na kwa kipindi hiki cha miaka mitatu huduma ya afya imeboreka sana katika hospitali yetu hii ya taifa ya Muhimbili. Na kwa hilo tunaona kabisa shuhuda ya hilo ni tukio hili ambalo limefanyika la uwezo wa kutenganisha watoto ambao waliungana. Na mara mwisho operesheni kama aina hii kufanyika ilikuwa ni mwaka 1994. Yes, kwa hiyo unaweza kuona hiyo gap ya miaka iliyopo hapa. Na leo hawa wametengeneza historia nyingine. Kwa hiyo hatutaki hiyo historia ipotee. Tunataka kulinda hiyo historia, kuipa heshima hiyo historia, kwa sababu tunaamini mafanikio ya kufanya hiyo operation ndani ya nchi yetu kwanza inaashiria kwamba kuna vifaa ambavyo ni bora vya kisasa. Pili, wataalamu tunao wa kutosha. Tatu, kama uongozi wa hospitali wamejipanga vizuri katika kuhudumia wananchi wa Tanzania. Na hiyo inadhihirika kwa historia hii ambayo imetengenezwa. Kwa hiyo sisi tumefurahi, na pia kwamba ukizingatia hawa watoto walizaliwa katika wilaya ya Kisarawe. Yes. Kwa hiyo tukasema tuwe sehemu ya historia. Na katika hata ujenzi wa nyumba tutashiriki. Hata kama ni kubeba tofali, kuweka mchanga, kubeba hivi, ili mradi tu watoto wetu wapate sehemu nzuri ambayo ni bora kwa wao kuendelea kulelewa na pia kutunza historia ambayo imetengenezwa kupitia hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili.
So mmewapa nyumba na labda kuna kingine labda cha ziada, whether ni kuwasomesha na nini?
Hospitali ya Muhimbili
Hospitali imetoa ahadi ya kuwatibu hawa watoto bila gharama yoyote mpaka watakapofikia umri wa kujitegemea. Kwa hiyo sisi tumehakikishia tiba UBA kupitia kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya Kisarawe watawapa makazi.
Na kesi kama hizi nadhani zimekuwa zinatokea mara kwa mara, watoto kuungana na nini. Kwa mara ya kwanza kabisa mmefanikiwa kuwatenganisha hapa Muhimbili. Hii inakupa picha gani ukizingatia na awamu ya tano imeingia na sera ya kwamba wanataka kuboresha sana katika masuala ya afya?
Mimi nafikiri hii ni mojawapo ya matokeo ya kuboresha utoaji wa huduma hapa katika hospitali ya Taifa Muhimbili, ambayo ni kauli mbinu ya serikali ya tano kwamba huduma ziboreshwe hapa na wananchi wanaohitaji huduma za kibingwa wazipate hapa nchini kwa gharama nafuu. Na hii ni mojawapo hiyo kwamba hakukuwa na umuhimu wa kupeleka mapacha nje, wameweza kutibiwa hapa kwa mafanikio.
Mheshimiwa Jokate, mimi nikupe hongera kwanza kwa kuthubutu na kuweza kuwasaidia familia yako ya Kisarawe kwa ujumla.
ndio kazi ya sisi watumishi wa umma, kusaidia wananchi wetu na hasa wale wananchi wanyonge. Asante.
Nafikiri Kisarawe inajivunia wewe sasa hivi.
Na mimi najivunia wana Kisarawe. Hapa kazi tu. Hapa kazi tu.
Asante sana kwa time yako.
Aya, asante.
Alright, nilikuwa napiga story na Jokate. Mimi naitwa Chris Favors kutokea Muhimbili. You already know SNS baby.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.